You know the vibe.
Na leo tulikuwa na kitu kikubwa sana, ilikuwa semina vijana. Na swali tu hii moja.
Hapana mbili.
Ni moja tu.
Nataka mbili.
Muda muda.
Unaitwa jina gani?
Mi kwa majina najulikana kama DJ wangu maarufu, lakini jina langu kamili ni James, ndio jina langu na nilopewa na wazazi wangu.
James au DJ wangu. Brother, unaitwa jina gani?
Mimi naitwa kwa jina la Bia Mungu.
Bia Mungu.
Hapana Bia Mungu. Ya Mungu.
Ya Mungu. Ya Mungu, sio Bia Mungu, ya Mungu.
Ya Mungu, yani leo imefanywa na Mungu ya.
So kuhusiana na leo, kitu gani kimoja ulijifunza kuhusiana na hii semina vijana hapa Denver, Colorado?
Nilichojifunza ni kwamba ni kupata uhakika kwa kujiamini mwenyewe. Kwa kuwa hiyo kweli ni changamoto watu kutokujiamini.
Angalia kule ili wakuone, uone niangalia mimi.
Ni changamoto kwa watu wengi kutokujiamini, lakini leo nimekwenda kuhakikishiwa na kupata kujua zaidi kwamba kumbe kujiamini ni mmoja ambayo inasababisha mtu kwenda mbele na kufanya makubwa zaidi kupitia na akili zako na malengo yako ambayo unayo.
Wow, that's big one. Na ulisikia swali au nirudilie?
Of course, swali nimelielewa na nimelizingatia.
Okay.
Cha kwanza niseme poleni sana kwa wote wanaomkufika.
Angalia kule basi.
Katika semina yetu ya leo imetufunza mambo mengi sana kwenye swala nzima la confidence. Tunapoongelea confidence ni kujiamini, na usipokuwa umejiamini wewe kama kijana, kuna mapungufu utayaona kwako na kwa jamii pia. Lakini kutokana na semina yetu ya leo tumejifunza na tumeelewa na tumejiongeza confidence. Ndio maana tumesimama hapa kwenye hii kamera tukiwa tukijiamini, tukiwa na confidence. Kwa hiyo tumesema asante kwa mwalimu wetu kiongozi Makala Inyonyi kwa somo lake nzuri, na ningependa tu kuwaambia ama kuwashawishi wengine mkufika leo, au sijui kwa sababu ni baridi ama kwa sababu ya hali ya hewa, ili tujitahidi kwenye funzo lingine tuwe wengi na tusikie mazuri tunayofundishwa na viongozi wetu, yatatujenga na yatatuma tuendelee tufanye makubwa zaidi.
Asante sana. Jina lako nani brother?
Gift coach.
Gift Coach. Na leo tulikuwa ku seminar ya Colorado, seminar vijana.
Yeah.
Kitu kimoja ulijifunza ni kitu gani?
Nimejifunza kujiamini. Kujiamini manake usi give up in life, hata kama unafanya kitu kidogo, jiamini kwa kidogo uko nacho, cause you never know huko mbele utakuwa aje. Yeah, ndio kitu nimejifunza kabisa.
That's it. Asante sana brother.
Alright, thanks.
Wewe una miaka mingapi?
Pastor, tuambie jina lako pastor.
Kwanza niweze kukusaisha kidogo, mimi sio pastor.
Ana pastor.
Mimi ni mtumishi wa Mungu.
Na hapo tulikuwa mtumishi wa Mungu, watazamaji wa Alobo Vibes TV. Kwa majina
Mtumishi wa Mungu anaitwa Sabuni J Ndulu.
Sabuni. Yeah.
Sabuni J Ndulu.
Join Ndulu. Na acha nikuite kwa jina ya heshima papa, kwa kifupi tu. Na hapa niko na babangu kwa kifupi.
Haina shida.
Na leo tulikuwa na seminar ya youth ya vijana hapa Colorado, Denver. Niambie kitu kimoja ulijifunza kuhusiana na seminar leo.
Leo tumefunzwa sana kuhusiana na neno kujiamini. Na katika kujiamini nimejifunza mengi. Tumefunzwa tofauti ya kujiamini na ujasiri ni nini. Tumefunzwa juu ya mambo 7 ambayo yanaua mtu endapo kwamba haujiamini. Tumefunzwa pia mambo 8 ambayo yanajenga kujiamini. Kwa hiyo nimejifunza mengi sana katika swala nzima la kujiamini. Na hapa nilipo nimeshajiamini sana na nimeongeza kujiamini. Na kutokana na hili somo limenipa tena tools nyingi za kuendelea pia kujiamini katika yote na ndani ya yote.
Ndio. Ndio. So kitu cha muhimu tu ulijifunza leo ni kujiamini basi.
Kujiamini ndiyo teme ambayo tumefundishwa leo, na hiyo itanisaidia pia katika maisha yangu ya kimwili na ya kiroho.
Na kiroho.
Ili niendelee kujiamini.
Asante sana watazamaji, mnasikia hivyo? Jiamini. Ciao. Hapa niko na papa. Nilikuwa napenda ili uchambulishe kwa majina yako. Kwa jina unaitwa jina gani?
Mimi kwa majina naitwa Bita Enyonyi.
Bita Enyonyi.
Yes.
Nafurahi sana kusikia jina. Acha tu kwa kifupi nikuite tu papa kwa heshima. Papa, kwa funzo la leo ulijifunza kitu gani?
Kweli nimeshukuru sana. Kijana amejitahidi kuwa confidence. Yaani kwa kweli japokuwa mimi ni mzee imenijenga sana. Unajua masikio kila siku yanakuwa tu. Leo nimepata kitu kingine kipya. Naweza kuwa mimi ni mzazi, lakini pamoja na hiyo kwa kweli nakumbuka vitu vingi sana na nimeshukuru sana.
So kwa kifupi tu ulijifunza confidence.
Confidence nimejifunza confidence baba ni kuwa na ile nguvu ya kufanya kitu.
Confidence ni nini?
Nimejifunza hatua 7 za kuwa na confidence. Nimejifunza vile vile sehemu 8 za hiyo confidence. Yaani zimenijenga sana sana. Nitakuwa nazicheua kama vile mbuzi inayocheua majani.
Kuwa na confidence, unasikia? Mzee alisema kuwa na confidence. Kaza koma. Ya, jambo jambo. Grand, kwa penda nijue kwa majina yako, unaitwa jina gani?
Mi naitwa Papi Kalolo.
Papika Lolo. Na leo tulikuwa kwa mafunzo au tulikuwa ku seminar ya youth hapa Denver. Kitu kimoja, niambie kitu kimoja kilichojifunza ni kitu gani leo?
Tumejifunza kuwa katika maisha ni lazima tutafute njia zozote zile za kuua uoga tunapofanya kitu, yaani tujiamini, self confidence.
Kwa kifupi, confidence. Kwako confidence ni nini?
Self confidence ni hali ya mtu kujikubali na kujiamini kuwa unaweza ukafanya kitu.
Asante sana, nashukuru kwa muda wako.
Asante sana.
Ready? Yeah, na leo tuko hapa Denver, Colorado na tulikuwa kusema na vijana na nilipata nafasi sana kukutana na brother hapa. Nilikuwa penda niambie yake jina yako nani?
Mimi kwa majina naitwa Thomas Wasesa Sabuni.
Thomas Wasesa Sabuni. Kwa kitu kimoja kuhusiana na semina leo ulijifunza kitu gani?
Semina leo nimejifunza kuhusu confidence, self confidence, kwa sababu kuna mambo mengi unakuta hii ni nchi ambayo tumekuja amo, tumetoka makwetu, hata kama tulitoka kwetu tuko na confidence ambayo iko juu, kufika hapa kila kitu ni kipya na sisi tukaishusha, lakini ile self confidence ni kitu kikubwa zaidi cha kufanya wewe uendelee kimaisha kwa kila kitu, kazini unapoenda, shuleni, yani wewe unajiwekea ile kusema mimi naweza, na utafanya mambo mazuri.
Asante sana. Watazamaji wa Alobo Vibes TV, karibuni, na leo tuko Denver hapa Colorado na tulitembelea semina ya vijana. Unanipata na fursa sana nzuri ya kukutana na binti hapa au mama kwa kifupi. Niambie jina lako nani?
Kwa majina naitwa Sylvie Kalenga.
Sylvie Kalenga. Kuhusiana na semina leo ulijifunza kitu gani?
Yaani nimejifunza mengi sana. Kichwa cha neno kilikuwa ni kuhusu confidence, lakini kilikuwa kimebeba mambo mengi sana. Mpaka leo au mpaka muda huu najikuta ni mtu fulani mwenye kujiamini kiasi kwamba yani sina maelezo. Yeah, nimejifunza kuhusu confidence na mpaka leo nitaifanyia kazi na yani kwenye business zangu, kwenye mambo yangu, kwenye kazi yangu, yani najikuta ni mtu fulani nitakuwa najiamini kwa kila jambo.
Kwa kila jambo. Nashukuru sana. Yeah, hapa tuko Denver, Colorado na hapa tuko na tutembelea youth au seminar ya vijana na nilipata na fursa sana kukutana na binti hapa au niseme mama, binti, whatever sijui. Monyo mtajua. So yeah, kwa kifupi kuhusiana na seminar leo ulijifunza kitu gani?
Leo tumejifunza mambo mengi sana. Tumejifunza jinsi ya kujenga self confidence. Elimu imeingia, tumevuna mengi, tumeshukuru. Hongera sana kwa mwalimu wetu Makala aka la Mentalite d'abord. Leo tumejifunza mengi sana na tutazidi kujifunza na tutazidi kualika watu tuendelee kuvuna mengi kutoka ujuzi kwa wale ambao wanajua. Asante.
Asante. Yeah, watazamaji wa Alobo Vibes TV, hapa niko Denver, Colorado. Na leo tulikuwa na seminar ya vijana. Nilipata nafasi sana kuona kijana hapa. Unaendeleaje kijana?
Salama kabisa.
Yeah, jina lako nani?
Mzungu John.
Mzungu John.
Yeah.
Na leo tulikuwa hapa kwenye seminar ya vijana. Niambie kitu kimoja ulijifunza.
Kukuwa na confidence. Yaani kujiaminia.
Kujiaminia.
Yeah.
Inamaanisha leo utajiaminia.
Zaidi ya kujiaminia.
Leo zaidi ya kujiaminia.
Yeah, zaidi ya kujiaminia.
Ila kwa kifupi alisema tuwe na confidence. Confidence kwako inamaanisha kitu gani?
Confidence. Kujiaminia mkitu, tuseme sexy, kama tuseme kutia msimamo, mimi naelewa kwangu kutia msimamo mkitu. Kujiaminia mkitu, ndafanya kitu mwezi fulani au kutia msimamo mkitu fulani. Yeah.
Mnasikia hapo, confidence ni kujiaminia na kusimama na kuwa na msimamo mkubwa sana katika maisha yako, sio hivyo?
Kivyangu.
Kivyako.
Hatujui kivyako, hiki kivyako ni gani?
Confidence sio kuogopa.
Maana ndio hivyo.
Oh, yeah. Thank you so much. See you guys.
Kitu kikubwa ambacho nimekipokea leo ni kile kipengele cha kwanza katika vipengele 8 kwamba kujikumbusha uwezo ulio nao.
Ya wewe unajikumbusha mara kwa mara kipaji chako, yani uwe na confidence kama hiyo.
Asante sana.
Yeah.
Leo kitu gani kenye ulifurahia sana kuhusiana na hii seminar leo?
Kitu cha kwanza ni kwamba watu walifika na pia nani session imeenda vizuri. Tulianza mwanzo vizuri na tumemaliza vizuri. Ndio, asante.
Ndio yote hiyo.